Kila mtendaji katika sekta ya ardhi, katika Wizara ya Ardhi, ambaye amekuwa sehemu ya mtandao wa kudhulumu na kuonea wananchi, lazima hatua dhidi yake zichukuliwe. Mmeona waziri wetu wanavyohangaika. Kwa mfano, wale watu wanaowataja wote kwamba wana mitandao, wale watu hawezi kuwa na mitandao wao peke yao, maanake hata ardhi wapo watu wao wanaoshirikiana nao. Sasa ili kuweka discipline na matokeo yale ambayo Daktari Samia anayotaka kumhudumia kila mtu kwa haki, lazima pia watumishi wabainishwe na hatua stahiki zichukuliwe. Sambamba na hilo, sheria yetu ya ardhi imeweka bayana, lakini pia tuna mabaraza ya kata ya ardhi kwa pale ambapo waziri wa ardhi, nyumba na makazi ataona inafaa kwa mamlaka yake kuleta mabadiliko chanya ya kumsaidia kufanya kazi na kuboresha utendaji wa Wizara ya Ardhi, chama kiko pamoja naye na kitamuunga mkono ili tufike hatua taifa letu liondokane na kilio na migogoro mikubwa inayoumiza wananchi inayotokana na sekta hii. Na Mheshimiwa Rais ameshatoa fedha nyingi sana kwa ajili ya kupima na kuhakikisha tunakuwa na matumizi bora ya ardhi ili tuweze kuondoa pia migogoro kati ya wakulima na wafugaji. Sambamba na hilo, kati ya taasisi za hifadhi zilizoko chini ya wizara yetu ya maliasili, kati ya tawala za serikali chini ya wizara ya Local Government wanaohusika na mipaka ya vijiji, vitongoji na mitaa, lakini pia na kuweza kuyalinda maeneo ya wazi yaliyoweza kuainishwa katika sheria yetu kwa ajili ya matumizi ya umma. Ndugu zanguni, nimesema hili eneo kwa sababu ni eneo nyinyi nyote mliokuwa kwenye ziara na Watanzania wote mliliona. Hata tumefika mahala tumekuta watu wamepigwa mapanga kwa sababu ya migogoro ya ardhi. Tumefika mahala tumekuta watu wamechomewa nyumba kwa sababu ya migogoro ya ardhi. Kwa ni wizara muhimu na nyeti yenye kuleta taswira chanya, tukiendelea kuunganisha nguvu ya kumtetea na kumlinda hasa yule ambaye ametambulika kisheria na amewekewa utaratibu wa kulindiwa haki zake. Lakini katika eneo la pili ambalo tumeliona pia ni mwendelezo tu wa dhuluma. Ziko dhuluma nyingi za kibiashara, ziko dhuluma nyingi ambazo zimefanyika ya kati ya mtu na mtu, na kwa lugha nyepesi kwamba watu kujipatia mali kwa njia za udanganyifu, nalo limechukua nafasi kubwa sana kwenye ziara yetu. Na hili kwa kweli tutaendelea kuomba mamlaka husika, hasa viongozi wa kiserikali, kwa sehemu ya suluhishi, kwa sababu haya mambo mengine mnapoaminiana, maana yake ni mazingira mtu anayatengeneza ya kuaminika. Nikuta kesi moja sehemu moja, miongoni mwa kesi nyingi, amewaamini watu akaanza kuwapa mzigo, mfanya biashara anauza, wanachukua, wanamlipa, wanachukua, wanamlipa, wanachukua, wanamlipa, afu baada ya pale ikapotea yule mtu. Anaanza kufuatilia, anaambiwa haya, hela yako tunaitambua, deni lako tunaitambua, deni lako tunaitambua. Mwisho wa siku hata zile nyaraka alizokuwa nazo zinaweza kumsaidia kupata ushahidi wa kwamba aliwauzia, nafikiri kwa ni pale Njombe, amewauzia, wakamuomba basi tunaomba nyaraka zako tukuandalie malipo. Alivyowapa zile nyaraka wakapotea na nyaraka. Sasa hana nyaraka na wale watu wameshachukua ule mzigo si miaka mingapi. Nyinyi wenyewe mashahidi, tumeenda Songea tumekuta kesi ya wananchi wanadai zaidi ya bilioni 7. Wameuza mahindi. Mtu kanunua mahindi kawalipa, kanunua mahindi kawalipa, baada ya pale kapotea. Wanahangaika wampate wapi, na ni wananchi wengi, idadi inazidi hata watu 10,000. Kwa hizo kesi pia zipo, na sisi mngepata muda, ndugu zangu waandishi wa habari, ningeomba sana kwa unyenyekevu mkubwa, chukueni ilani yetu hii, ilani 2000 na 2025. Mwende kwenye ukurasa wa 160. 160 kuanzia 161. Ile sura ya 6 utaona utawala bora, utawala wa sheria na madaraka ya wananchi. Mkisoma hapa mtapata kila kitu. Kwa sababu wakati mwingine wanasema huyu Makonda anafanya kwa amri ya nani, mbona anafanya kila kitu? Tujisomee tu kitabu hiki kwa sababu huu ndio mkataba tulioingia kati ya wananchi na Chama cha Mapinduzi. Na sisi mlipotupa ridhaa tukaunda serikali. Kwa hiyo mengi tunayoyafanya yamejikita hapa. Mtaona mpaka miundo ya mahakama na ahadi ya Chama cha Mapinduzi na kuhakikisha inaboresha na kubadilisha, kuuisha, kutengeneza sheria ili kuhakikisha kuna utawala bora, utawala wa sheria sambamba na kutatua kero za wananchi. Lakini jambo la tatu, watu wanasikilizwa kero zao. Tatizo tulilonalo sio kusikiliza kero za wananchi. Tatizo tulilonalo ni viongozi kutokutatua kero za wananchi.